Sasa Engineer Hersi ana maswali matatu tu kwenu nyinyi wachambuzi.
Hizi mambo yamebadilika.
Ndio.
Wewe mzee wa Jambia, wewe Jemedari Saidi pamoja na wewe Kamanda Jeff Lea, mna maswali yenu matatu tu mnaulizwa na engineer.
Ndio.
Haya hapa.
Na maswali yangu matatu nataka uwaulize wachambuzi wako hao. Sawa bwana? Swali la kwanza, wakati SportPesa wanatoa maelekezo ya SP Score, SP Score ni kampuni ya wapi, imesajiliwa wapi, inafanya biashara gani, ili na Yanga atakapoivaa kifuani ananufaika vipi?
Ndio.
Hilo la kwanza. Sawa bwana. La pili, walivyoielekeza pia Yanga iweke kampuni ya Visit Tanzania na kuwaita siku ya pili waje kuzindua jezi. Hiyo Visit Tanzania ni initiation za SportPesa. Wao wanahusika vipi kwenye hilo jambo ikiwa hili jambo liko chini ya wizara? Walihusisha wizara na wizara ikaiwasiliana na Yanga kufanya hilo jambo, hakuna. Jambo la tatu, kama nafasi ya SportPesa kukaa kifuani ni mali ya SportPesa absolutely, kwamba haiwezi kukosea. Hiyo kanuni ambayo ipo kwenye mkataba wetu, sheria yao au ni haki yao ni kukaa kwenye kifua chetu ikiwa haikinzani na sheria yoyote ya TFF, ya CAF, ya FIFA na sheria za nchi.
Kama unakiri ni haki yao, basi hapo basi kukae wazi.
Very good. Sasa hapo linapokuja swala la msingi, nitakupa hicho kipengele ambacho article 16 ya mkataba wetu inasema hivi: itakapofikia mahali ambapo chochote katika mkataba huu kitakinzana na taratibu za nchi au institution, kwa maana ya mashindano tunayoshiriki, kipengele hicho kitaondolewa.
Ehe. Ndio.
Sawa, it will be removed, hicho kipengele, na hakitaathiri mkataba. Hiyo ndio article inayotupa sisi haki, Maulid, ya kusema kwamba sasa kwa sababu CAF wamewaondoa kifuani SportPesa, sawa bana, haki ile inaondolewa kwenye mkataba na ikiondolewa inarudi kwenye club, na kuondolewa huko hakuathiri mkataba. Ni article 16 ya mkataba wetu.
Ametaja na kipengele kwenye mkataba.
Sawa, twende bwana Jemedari.
Tuanzie wapi?
Tuanzie kwa
Tuanzie kwenye
Mimi
maswali kwanza.
maswali alafu
sioni msingi wa sisi kujibu maswali.
basi sawa, twende hapo kwenye article 16.
Kwa hiyo unayachomoa maswali.
No, kwa sababu maswali yote ni maswali ambayo yako baina ya pande mbili. Kwa sababu sisi tujibu SP Score ni nani? Wakati SP Score anamjua yeye na SportPesa. Kwa sababu sisi tumewahi kusema hapa siku moja kuhusu SP Score.
Hatujasema.
Hatujawahi kusema. Haya, umeagizwa utuulize based on nini?
Ndio.
Yani what is the base? Tunaulizwa hilo swali, base yake ni nini? Sawa? Hiyo base anayo yeye na SportPesa ambaye ndiye alimwambia weka SP Score kwa maelezo yake. Sawa?
Je, Yanga alisaini mkataba na SP Score?
Na SportPesa. Na hiyo mimi nikusaidie.
Sasa hii SP, haya SP Score inatokea wapi?
Ngoja basi.
Hapo ndipo hapo taratibu.
Twende basi taratibu.
Ndio.
SP Score mimi naijua ni SportPesa Score, ni app.
Ndio.
Kama unavyoona live score, Soccerway. Ngoja basi.
Anasema Engineer Hersi CAF waliikataa.
Wewe si uijui?
Ndio.
Ngoja nikuambie kwanza hicho SP Score ni nini.
Ndio,
Sawa? Ni app ambayo inatoa ratiba, inatoa matokeo ya wala sio kitu cha betting.
Ndio.
Kama unavyoona live score, sio betting. Ila kuonyesha tu timu ambazo zinacheza na matokeo yamekuwaje.
Sasa hii taarifa moja inasema CAF baada ya kuona kwamba inahusiana na hiyo SportPesa wakaamua waachane nayo.
Sawa? Sasa wao ndio maana nimekwambia kwa nini anatuuliza swali sisi? Sisi tunaijua SP Score, lakini kwenye mjadala wake na SportPesa hatukuwa pati na hatujawahi kuitaja sehemu yoyote.
Haya maswali ya
Swali hilo alipaswa kuuliza SportPesa. Hii ni nini?
kwa hiyo hilo swali unanipa mimi nilirudishe kwake.
Sawa, asa anasikiliza?
Ndio.
Anasikiliza, atajua hilo.
Ndio.
Swali la pili ilikuwaje?
Swali la pili bwana Muo unalikumbuka?
Nalikumbuka vizuri. Mamlaka ya SportPesa kuwaomba Yanga watangaze Visit
Yanga waweke Visit Tanzania,
Visit Tanzania.
Tanzania.
waliongea na wizara yoyote kwa sababu hilo swala la nchi,
Na wao ni nani waende?
Sasa haya sasa angalia sasa.
na wao ni nani wawaambie?
Anataka sisi ndio tulijibu. Sasa sisi ni SportPesa kwamba tunajua SportPesa
Sisi tuwaulize SportPesa pia kama wachambuzi.
amesema Sport, wewe utuulize sisi maswali hayo. Yaani maswali hayo yeye katuuliza sisi kupitia wewe. Hayo ni maswali yetu sisi, sio SportPesa.
Sawa.
Ndio maana namuuliza, sawa, maswali haya yamekuja kwetu sisi. Sasa sisi tunafanya kazi SportPesa, tujue walizungumza na wizara. Sawa? Lakini wao kwa kuwa ndio wenye eneo, wanamiliki exclusiveness ya hilo eneo. Wakikwambia weka huyu, si eneo lao. Sasa kuna mazungumzo kati ya wewe na wizara, sisi mbona tukuhusishwa?
It's between wewe na SportPesa, mkataba wenu unasemaje? Ndio maana huko mbele ametaja article 15 ambayo inawapa, amesema yeye kwa maelezo yake hiyo nafasi.
Lakini
Na kitu cha mwisho ametaja kuhusu under 17.
wao ndio wenye eneo. Twende hapo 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 kabla hujaendelea.
Yes.
Wao ndio wenye eneo. Eneo lile CAF imewakatalia wao, na mkataba wa Yanga waliosaini ni mkataba Yanga watavaa hapa SportPesa. SportPesa CAF imeikataa.
Ndio.
Unawaambiaje wao ndio wenye eneo alafu wao waje wakwambia weka kitu kingine hapo?
Sawa, unajua kwa nini nakwambia wake kitu kingine? Wameingia kwenye group stage, wanapokea pesa kutoka SportPesa na hawatavaa. Wakishinda mechi wanapewa hela na SportPesa na hawatavaa. Wakiqualify kwenda robo finali wanapokea bonus kutoka SportPesa na hawatavaa. Wakienda nusu finali watapokea hela kutoka SportPesa, hawatavaa. Wakienda final watapokea hela kutoka SportPesa na hawatavaa.
Lakini wao si ndio mdhamini mkuu?
Ngoja basi.
Bado inabaki kuwa mdhamini mkuu.
Unaelewa hapo sasa eh?
Ndio.
Na analipia eneo lake.
Ambako Yanga wanapokea benefit.
Unapata benefit. Yeye ana benefit nini?
Lakini Yanga wao hawatoi benefit kwa mdhamini, kwa main sponsor.
Kwa sababu kwenye mashindano yeye ha benefit kitu chochote. He's just giving you money. Sawa? Na yeye ha benefit. Lakini wewe unapata benefit kwa sababu anakupa pesa.
Ndio.
Alafu you need extra benefit kwa kuuza na eneo langu without my consultation.
Jemedari, mi naomba Maulidi, Maulidi na Jemedari.
Unajua hivi vitu ni viko vipesi tu.
Mi naomba Maulidi katika dakika hizi chache kabla hatujafika saa 4 kamili, icheze tena sauti ya pili ya Hersi ambayo umeicheza.
Tujibu swali la tatu. Mbona tunaenda?
La tatu silishajibiwa na Jeff.
Tuendeni kwa mpangilio. Tuendeni kwa mpangilio kwanza.
Anataka kulijibu.
Basi sasa twende na la tatu.
Tuendeni kwa mpangilio. Tuendeni kwa mpangilio, tutafika sawa sawa.
Twende na la tatu na under 17.
Sawa?
Twende na la tatu. Twende na la tatu.
Kwa hiyo
Maana kwa vyovyote anaona kama unataka kumtoa nje ya mchezo.
Simtoi.
mkiuliza maswali ache yaishe.
Simtoi.
Alafu tutakuja na swali jingine. Kwa hili limekwisha.
Tuendelee. Ili limekwisha.
Sawa? Wanakupa hela na wanaweza kukulipa hela na wakakwambia kaa hivi hivi, usiweke kitu chochote, usikatoa ushahidi wa namba, na wanalipia wakakwambia weka namba. Kwani kuna shida gani? Na ukikwambia tunakulipa na usiweke kitu, si eneo letu.
Na nina picha nyingine hapa Kitenge na Jemedari.
Sawa?
Young Africans waliwahi kucheza mechi wakiwa kuna mbele ya jezi kuna nembo ya maadhimisho ya mwaka mmoja wa mama
Ya mwaka mmoja. Mwaka mmoja Mheshimiwa Rais.
Makubaliano.
Mheshimiwa Rais.
Na unajua ukimsikiliza Hersi itakuwa SportPesa ndo walitoa hilo wazo kwamba tunafanya kitu gani cha pamoja ambacho kitaweka uzito kwenye hili jambo.
Makubaliano.
SportPesa wakaja na wazo hilo la kuziba eneo lao, wakaandika mwaka mmoja wa mama. Waliosema ni nani? SportPesa ndio wenye mamlaka. Hata wewe ukiwa na wazo unawapelekea wao, ndio wanakuruhusu. Hauwapi taarifa. Unaomba ruhusa wanakupa. Alafu mimi I didn't expect kusikia rais anazungumzia swala la under 17 kuto kuitangaza SportPesa. Naanza kupata wasiwasi kwamba watu wanaongoza vitu ambavyo hawajui deep down huko vinaendeshwaje. Swala unaweza ukahoji kwa nini under 17 hawavai betting company vifuani? Hii ni kitu very, very, very obvious kwamba hizi ni under ngoja basi twende taratibu.
Sasa mbona ndio mbona SportPesa, kwa sababu ndio na wanawapa na hela wa under 17 unajua.
Twende kwanza, ngoja malize.
Mbona wasiseme kwamba badala ya nyinyi kwa sababu hamvai SportPesa vaeni kitu hiki? Mbona hawajawapangia?
Ile ni betting company na wanajua kila kitakachowekwa pale kitahusiana na wao, biashara yao ya kubeti. Na under age zote kwanza hawaruhusiwi kubeti na hawaruhusiwi kufanya matangazo ya betting, hawaruhusiwi kufanya matangazo ya pombe, hawaruhusiwi kabisa. Na hiki ni kitu ambacho hutakiwi kuhoji ukiwa kiongozi mkubwa. Hiki ni kitu cha kawaida mno kwamba oh, mbona wanatupa hela mpaka under 17 alafu hawavai kweli?
Unasikia Jimmy?
Ndio maana mimi
Kuna neno moja hivi la Kiingereza. Wanasema you can't eat cake and you still have it.
Huwezi kula keki ikaisha alafu bado ukawa nayo mkononi.
Mtu nani Sebo anauliza kwani kutangaza nchi yako unahitaji kibali? Lakini kwa sababu swala la Visit Tanzania linahusiana na mambo ya kitalii, unahitaji bila shaka itakuwa unahitaji ruhusa kutoka Wizara ya Utalii bila shaka, sababu
Kwanza nimweke sawa sawa kidogo Ruma. Huo msemo wanasema you can't eat your own cake and have it. Yani keki yako wewe ukishaila haiwezi kubaki. Huwezi ukaila afu bado ikaendelea kubaki unaiona hivi.
Yanga yani maana yake ni kwamba Yanga wameuza haki.
Alafu Yanga, alafu wetu wanasema bado wanayo.
Bado anataka kuwa nayo.
Mimi nikuulize, Sebo amesema?
Anasema kwani kuitangaza nchi yako unahitaji kibali?
You see that? Unaona? Alafu ukisoma katika andiko tena na afisa habari anasema kuna katika andiko lake pia kaandika kwamba Yanga ni nchi iliyopigania uhuru wa nchi hii. Ni timu iliyopigania uhuru wa nchi hii. Kwa hiyo sisi unataka kutufanya yani hili swala la kizalendo unataka kutugombanisha na serikali sio na nani. Sasa nyinyi kweli nyinyi si ndio mmepigania uhuru.
Ndio.
Nyinyi si hamtaki kugombanishwa na serikali. Then you are questioning kwamba hii wamepata wapi? Nani aliwapa ruhusa? Waliongea na wizara. Yaani nyinyi kwa kuwa kwenu wazalendo, sidhani kama kulikuwa na haja ya kuuliza. Si Visit Tanzania, si ndio? Na nyinyi si ndio mmepigania uhuru wa Tanzania? Amini wa Tanganyika by then, si ndio? Nyinyi si ndio wazalendo? Nyinyi si ndio nchi timu ambayo ina watu wengi wa serikali? Asitangaza Visit Tanzania, unasema hii imetoka wapi?
Ili swali la imetoka wapi
Nani ameleta?
Sasa jemedari.
linatokea wapi?
Linatokea wapi sasa?